Leo tunaenda kujifunza jambo juu ya disobedience. Kuna wakati nilinena mahali hapa na nilipouliza Mungu ya kwamba ni nini nitakuwa nanena juu katika maisha ya watu wako, na nikasikia hilo neno ya disobedience. Bwana asifiwe. Kufanya nini? Kutotii. Bwana asifiwe. Haleluya. Kuna watu wengi katika maisha, kuna hali tunazozipitia siku ya leo ni kwa sababu kuna mahali tulikataa kutii. Bwana asifiwe. Kuna mambo tumeyapitia kwenye maisha ni kwa sababu kuna mahali tulikosa kutii, ama kuna mahali tulikosa kutii the voice of God. Bwana asifiwe. Sauti ya Mungu. Na unajua sauti ya Mungu huwa inanena kwa upole, unasikia ni kama ananena, ni kama haneni. Kwa hivyo usipokuwa sensitive utapata kwamba umepitwa na sauti ya Mungu. Bwana asifiwe. Maana wengine tumezoea kule sauti zile kunenewa, Bwana anasema sauti zile kubwa, lakini Bwana anakuja kwa njia ya upole sana. Bwana asifiwe. Kwa njia ya upole. Wengine tunapuuza. Ama unasikia mtu alisema nilitaka kwenda mahali nikasikia kitu imenikataza. Bwana asifiwe. Na mimi nikaamua nifanye nini? Nisiende. Sio kitu, ni roho wa Mungu. Bwana asifiwe. Anakujanga katika hali ya upole. Sometimes unaweza shindwa kuelewa. Ama kuna jambo unataka kulifanya unasikia ndani mwako hapana, no. Sikia hiyo sauti usifanye, maana ni Mungu ananena. Na wengi tumepuuza sauti ya Mungu. Bwana asifiwe. Wengi tumepuuza sauti ya Mungu, maana Mungu ananena kwa njia tofauti. Wengine Bwana anawanenea, Bwana asifiwe. Na wengine Mungu anatumia watu ama watumishi wake. Wengine Mungu anatumia hata watoto. Mtoto anaweza nena tu jambo, we unapuuza, unaona huyu ni mtoto, na Mungu ananena tu hivyo tu kwa upole. Haleluya. Kwa hivyo tuwe tayari sana na tamani sana kujifunza kusikia sauti ya Mungu. Ambia Mungu akusaidie sana. Ukisikia Mungu amekuambia fanya jambo fulani, fanya na usichelewe. Maana ukichelewa utapata ya kwamba naye kuna mtu mwingine atakuja. Mungu alikuwa amekwambia nataka ufanye kitu fulani kwa nyumba yangu. Na kwa sababu ya hiyo bado unapima pima uone kweli ni Mungu. Wengi tunaambianga Mungu kama ni wewe ninataka uconfirm. Kama bado unangoja confirmation, Mungu anainua mtu mwingine anafanya hilo exact thing yenye Mungu alikuwa amekwambia ufanye nini? Ufanye. Baraka zimekupita hivyo. Kwa hivyo ukisikia hiyo sauti usichelewe, jifunze tu kukuwa mtiifu kwa sauti ya Mungu. Bwana asifiwe. Kuna watu kadhaa kwenye Biblia ambao walikataa kutii, na anytime unakataa kutii kuna hizo repercussions, kuna consequences ambazo utapitia katika hiyo hali, katika hiyo kutotii. Kuna tu mambo utapitia, kuna consequences. Nataka tumuone mtu wa kwanza, nataka tumuone Mfalme Sauli ama Saul, na mahali ambapo alikataa kutii katika kitabu cha 1 Samuel chapter 15. Nitasoma tu, ni hadithi mrefu but nitasoma tu nikirukaruka. Huwa nakuwa sana ninasaidika sana wakati ninapojifunza juu ya huyu mtu, na ananisaidia katika maisha kutii sauti ya Mungu. Bwana asifiwe. Samuel said to Saul, I am the one the Lord sent to anoint you king over his people Israel. So listen now to the message from the Lord. This is what the Lord Almighty says. I will punish the Amalekites for what they did to Israel when they waylaid them as they came up from Egypt. Now go, attack the Amalekites and totally destroy all the belongings to them. Do not spare them. Put to death men and women, children and infants, cattle and sheep, camels and donkeys. So Saul summoned the men and mustered them at Telaim, 200,000 foot soldiers and 10,000 from Judah. Saul went to the city of Amalek, and set an ambush in the ravine. Then he said to the Kenites, "Go away, leave the Amalekites so that I do not destroy you along with them.
For you showed kindness to all the Israelites when they came up out of Egypt. So the Kenites moved away from the Amalekites. Then Saul attacked the Amalekites all the way from Havilah to Shur, now the eastern border of Egypt. He took Agag, king of the Amalekites, alive, and all his people are totally destroyed with the sword. But Saul and the army spared Agag and the best of the sheep and cattle, the fat calves and lambs, everything that was good. These they were unwilling to destroy completely, but everything that was despised and weak they totally destroyed. Bwana asifiwe. Hapa ni wakati Mungu alikuwa anasema ya kwamba akaambia Samuel the prophet ya kwamba aende kwa mfalme Saul na mwambie ya kwamba aende katika nchi ya Waamaleki na akaweza kuangamiza kila kitu. Maana wakati wana wa Israeli walipotoka kule nchi ya Egypt ama Misri kukuja na hawa wakawatesa. Na kwa hivyo Mungu hakufurahishwa na hilo jambo, akaambia Saul waende kwenye hiyo nchi na akaangamize kila kitu, hakuna chochote ambacho kingeachwa pale kikiwa na uhai. Bwana asifiwe. Kwa hiyo hiyo ikawa ni amri ya Mungu. Na Saul akatoka akachukua jeshi. Wakati alienda na akachukua mfalme Agag, the king, huyo mfalme wa Meleki, akaenda naye akamuhifadhi, akachukua wale wanyama wenye walikuwa wanono wazuri, akaenda nao pia, hakuwaua. Bwana asifiwe. Na Mungu alisema nini? Waende waharibu kila kitu na waue watoto wa mama, kila mtu, kila kitu kwenye huo mji, kwenye hiyo nchi. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo Saul naye akaenda tu akajipeleka, akaenda akaona labda huyu mfalme alikuwa beshte yake, akamchukua wakaenda naye, na akaona na hao wanyama wazuri tu wanene nini, akawachukua na akaenda nao. Bwana asifiwe. Haleluya. Na Mungu alikuwa amesema nini? Aende aangamize kila kitu kwenye hiyo nchi. Biblia inasema ya kwamba then the word of the Lord came to Samuel, I regret that I have made Saul king, because he has turned away from me and has not carried out my instructions. Samuel was angry and he cried out to the Lord at that night. Bwana asifiwe. Mungu akakasirishwa na hilo jambo na akaambia Samueli ya kwamba anajuta kumfanya Sauli kukuwa nini? Mfalme. Bwana asifiwe. Na Samuel akawa na kilio usiku mzima. Early in the morning, Samuel got up and went to meet Saul, but he was told Saul has gone to Carmel. There he has set up a monument in his own honor and has turned and gone on down to Gilgal. When Samuel reached him, Saul said, "The Lord bless you. I have carried out the Lord's instructions." But Samuel said, "What then is this bleating of sheep in my ears? What is this lowing of cattle that I hear?" Saul answered, "The soldiers brought them from the Amalekites. They spared the best of the sheep and cattle to sacrifice to the Lord your God. But we totally destroyed the rest." "Enough," Samuel said to Saul. "Let me tell you what the Lord said to me last night." "Tell me," Saul replied. Samuel said, "Although you were once small in your own eyes, did you not become the head of the tribe of Israel? The Lord anointed you king over Israel, and he sent you on a mission, saying, 'Go and completely destroy those wicked people, the Amalekites. Wage war against them until you have wiped them away." Bwana asifiwe. Kwa hivyo wakati ambapo alimwambia, Mungu akakasirika, maana Saul hakufanya kile Mungu alimtuma afanye. Instead yeye akafanya venye yeye mwenyewe alifanya nini, alitaka. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo Mungu akakasirishwa sana, mpaka anasema ya kwamba anajuta kumchagua Saul kama mfalme wa Israel. Kwa sababu ya wakati, wacha tusome hapo 22. Biblia inasema ya kwamba but Samuel replied, Does the Lord delight in burnt offering and sacrifices as much as in obeying the Lord? To obey is better than a sacrifice, and to heed is better than the fat of rams. For rebellion is like the sin of divination, and arrogance like the evil of idolatry. Because you have rejected the word of the Lord, he has rejected you as a king. Bwana asifiwe. Haleluya. Mtu atusomee kwa Kiswahili hiyo 22 na 23.
Maandiko inasema, naye Samueli akasema, je, huzipenda sadaka Bwana huzipenda sadaka za kuteketezwa na dhabihu sawasawa na kutii sauti ya Bwana? Angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu, na kusikia kuliko mafuta ya beberu. 23. Kwani kuasi ni kama dhambi ya uchawi, na ukaidi ni kama ukafiri na vinyago. Kwa kuwa umelikataa neno la Bwana, yeye naye amekukataa wewe usiwe mfalme.
Amen. Bwana asifiwe. Ya kwamba kutotii ni kama nini? Dhambi ya uchawi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kuna wakati nilikuwa nasema ya kwamba anytime unakataa kutii, wewe na mchawi mko same. Nyinyi ni kitu kimoja tu. Na nikawa nasema ya kwamba most of the time sisi wa Kristo huwa tunasema tunaua wachawi, tunawaua, tunawaua. Unajua unaweza kuwa pia wewe ni mchawi. Wakati unaua mchawi, je, umejiangalia? Maana tumewaua. Kila tu unasikia wachungaji, wachawi hawastahili kufanya nini? Kuishi. Na hata neno la Mungu linasema. Lakini kumbuka, wakati unakataa kutii, wewe na mchawi ni kitu. Kwa hivyo wakati wanaua wachawi, chunga sana, usikufie ndani. Unaposema wachawi wakufe, wewe umejiangalia? Bwana asifiwe. Maana disobedience ni kama dhambi ya uchawi. Wengi tumekataa kutii sauti ya Mungu, kila ambacho inatupasa tufanye hatufanyi, tumekataa, tumegairi. Kwa hivyo jiandae, anytime unaua mchawi, jichunguze kwanza, uone na mimi, je, kuna mahali nimekosa kutii? Kuna mahali nimekosa kufanya kila ambacho ninapaswa kukifanya? Bwana asifiwe. Haleluya. Wengi tumekimbia kwa madhabahu kutoa dhabihu. Siku hizi lugha imekuja sacrifice, sacrifice, sacrifice. Bwana asifiwe. Haleluya. Tunatoa dhabihu kila wakati. Kila wakati unatoa dhabihu kwa sababu ya maisha yako, kwa sababu ya familia yako, kwa sababu ya nini? Hayo mambo yote. We unajua zile dhabihu ambazo umezitoa kwa madhabahu ya Bwana, umezitoa kwa sababu gani? Je, hiyo sacrifice wakati unatoa hivyo, kuna mahali umetii? Bwana asifiwe. Ama kuna mahali hujatii, hiyo sadaka haitakusaidia. Maana tumeambiwa ya kwamba does the Lord delight in burnt offering and sacrifice as much as in obeying the Lord? Je, Mungu anafurahia sana sadaka zenye zimeteketezwa tunazozitoa kuliko kumtii Mungu? Kumaanisha kwamba hata kutii imeshinda hizo dhabihu ambazo tunafanya nini? Tunatoa. Bwana asifiwe. Ndio wengine tunatasema ya kwamba tumetoa, tumetoa, tumetoa. Kama ni familia yangu nimeitolea dhabihu, kama ni wokovu wangu nimeutolea, lakini sijaona Mungu akifanya nini? Akifanya jambo. Kwa hivyo Mungu anasema asubuhi ya leo ya kwamba yeye anafurahia watu ambao wanamuobey ndani hata hizo sadaka tunazozitoa. Bwana asifiwe. Maana huyu anachukua hao wanyama na aliambiwa aangamize kila kitu. Bwana asifiwe. Na akaona si anajua. Maana wengine hata tukipewa direction unaona mimi ndio najua, sasa nitafanya nini? Unaambiwa pita njia hii. Nasema mimi najua hii inakuanga fupi, hii nikipita nini mambo mengi. Badala ya kufuata njia yenye umeambiwa, naamua mwenyewe, wacha niende njia yangu mwenyewe. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Saul pia akakuwa na mawazo kama yetu sometimes, akaona huyu Mungu aelewi. Bwana asifiwe. Hata hao wanyama wote tu tuue tu tuharibu hivyo? Hapana. Wacha nichukue. Sasa akasema amezichukua ya kwamba akuje atoe dhabihu. Kwa hivyo Mungu anafurahia sana wakati unapomtii hata kuliko dhabihu tunazofanya nini? Tunazozitoa. Bwana asifiwe. Na sijaambia mtu asitoe dhabihu. Sijaambia mtu asitoe. Mnanipata? Bwana asifiwe. Na kwa sababu tu ya hiyo kutotii peke yake, Na Bwana akamwambia, because you have rejected the word of the Lord, he has rejected you as a king. Kwa sababu umelikataa neno la Mungu, naye amefanya nini? Amekukataa kama mfalme. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kila wakati unapoenda kinyume na Bwana na neno la Mungu, jua ya kwamba kuna hizo consequences lazima upitie, kuna repercussions. Anytime unakataa kufanya nini? Kuobey. Sasa Sauli akapoteza hivyo ufalme kwa sababu ya kitu kidogo. Sisi tunachukulianga tu ni kitu kidogo tu, obedience, kutii tu. Na nikwambia kuna wengine tumepoteza vitu ni kwa sababu ya kutotii. Bwana asifiwe. Wengine wetu baraka zimetupita tu hivyo kwa sababu hatujatii. Unasikia Mungu anakuambia fanya kitu fulani, unapiga hesabu, unapiga hesabu, unasema hiyo hapana. Bwana asifiwe. Nasema Mungu hapa itabidi tu umeelewa. Si huwa tunaambia Mungu, Mungu hapa itabidi umefanya nini? Umeelewa. Bwana asifiwe. Mungu wakati amekuambia toa, anajua ni kwa nini amekuambia. Lakini sasa wewe ukiangalia hali ambayo uko ndani, labda mtu ameambiwa, Mungu amekuambia nataka utoe kitu fulani, na unawaza unasema sasa hiyo tu ndio niko nayo, nitafanya nini? Nasema ai, Mungu hapa utaelewa tu. Bwana asifiwe. Amen. Venye wengine sasa ikifika hata kwa tithe tunaambianga Mungu ataelewa, maana hiyo pesa na pia na hii maisha ya saa hii kweli unapiga hesabu, budget imekataa kuingia. Naambia Mungu si hata utaelewa tu, watoto wanahitaji kukula, watoto wanahitaji school fees, nyumba sijalipa na pesa haitoshi. Bwana asifiwe. Na ni neno la Mungu ya kwamba we give our time, tupeane, hata si your request, it is a command. Lakini wengi tumepuuza. Haleluya. Wengi tumefanya nini? Tumepuuza. Maana mfuko imekataa, hesabu zimekataa, calculations zimekataa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo unasema ai, hapa Mungu utaelewa. Hata kosa kuelewa, maana yeye ni mwingi wa rehema na neema, lakini jiandae kwa sababu ya yale ambayo tumeambiwa anytime unakataa kuobey kuna matokeo. Bwana asifiwe. Utapata mambo ukijaribu kufanya hii inakataa. Mambo unajaribu ni kama inaenda, siku hizi unasikianga mambo haiendi. Mambo haifanyi nini? Mungu anasababisha hayo mambo yasiende, maana we pia umekataa kuwa mtiifu kwake. Bwana asifiwe. Lakini ukitii tu mambo yataenda. Ni kidogo ndio, we peana ya Mungu kwanza. Kabla uanze kupangia mambo ya kwako, shughulika na ya Mungu. Kuna wakati nilitoa hii testimony hapa mahali. Hiyo mwezi wa pili mkikuja kutuheshimisha, na nikasikia sauti ya kwamba hizi vitu nipeane kiasi. Bwana asifiwe. Na nikachukua kwa kila kitu na nikaenda nikapeana mahali. Bwana asifiwe. Na nilisikia sauti, hata sikuambia mchungaji, hata nadhani anasikia for the first time. Lakini nilisikia hiyo sauti na nikaona maybe naweza share na mchungaji, lakini nikasema tu acha nifanye venye nimesikia. Bwana asifiwe. Na jambo ambalo lilinishangaza, wakati hiyo chakula iliisha na kesho yake ikawa hata sina cha kupikia watoto, Mungu akasababisha mtu. Bwana asifiwe. Kanipigia tu akaniambia kuja, na zile vitu walinipea ikakuwa ni mara kadhaa ya ile ambayo nilifanya nini, nilipeana. Bwana asifiwe. Mungu anaweza kuambia peana, lakini wewe unasema unapiga hesabu kwa akili zako, kwa hesabu zako unaona Mungu kweli hapa unanijaribu. Bwana asifiwe. Haleluya. Mi most of the time nimejifunza kusikiza Mungu. Nikiingianga tu kwa hiyo mlango na nikisikia tu toa, kama niko na pesa toa pesa fulani, kuwa sichelewi. Nang'ang'ana, lakini by the time natoka hapa nakuwa nimepeana hiyo pesa na hiyo siku haipitangi. Bwana asifiwe. Sasa imekuwa tu kawaida yangu, nimezoea. Nikisikia hiyo sauti sipuuzi. Kuna siku nimekuja hapa na nilikuwa tu na pesa ya maziwa peke yake, na nasikia peana, na sio pesa mingi. Najiuliza sasa nitanunua na nini maziwa? Bwana asifiwe. Mimi tukamaliza ibada nikapeana. Kwenda kutoka tu kufika hapo kwa gate, mwingine akaniambia mama, shika hii mienda ufanye nini? Ununue maziwa. Nikafika tena mbele, mwingine akanipea tusu, akaniambia mama, enda ufanye nini? Ununue maziwa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Mungu anapokuambia peana, anakuanga tayari ameshaandaa njia. Na ile ambayo Mungu amekuambia ufanye, hakuna yenye inaendanga bure. Mungu wetu sio kama mwanadamu. Watu wenye wanakuambianga toa, toa.
Toa sijui nini, toa. Umetoa viatu, tulikuwa naambiwa na wachungaji wanajuanga kutoa vitu, utapata kwamba umetoa shati, unaenda nyumbani mguu tupu na unaenda na nini? Na vest. Maana umetoa. Wanaitisha tunataka kumtolea Mungu. Mmetoa, mmetoa, anasimama anasema ai, nasikia Roho wa Mungu bado anasema tufanye nini? Tutoe. Umetoa, umetoa, umetoa simu, umetoa. Mpaka sasa mtu anaamua nifanye nini? Anatoa viatu, anawacha hapo. Mwingine anatoa koti, anawacha hapo. Bwana asifiwe. Umetoa mpaka ukienda nyumbani unasikia uko frustrated. Bwana asifiwe. Unaanza kuregret. Lakini sauti ya Mungu inaponena, hakuna siku utaregret. Bwana asifiwe. Na usifanye kwa sababu mwanadamu amekuambia no. Fata sauti ya Mungu. Na hakuna siku utafanya nini? Utaregret kwa hiyo sauti. Bwana asifiwe. Sasa mimi ninajua anytime nikiingia tu nikisikia give, ama unatembea tu nasikia. Saa zingine natembeanga unakutana na mtoto unasikia acha nimnunulie kitu akule. Hiyo najuanga ni seed nimefanya nini? Nimepanda. Bwana asifiwe. Na Mungu huwa ananilipa. Na haiendangi mbali. Wewe peana. Amen. Wewe peana. Kuna siku pia nikasikia nilipita mahali nikasikia kuna mtu fulani hajapanda na season ndio hii karibu inafanya nini? Inapita. Nikajiambia nifanye nini? Sina pesa. Nikawaza kuna mahindi nilipanda ikafanya nini? Ikabaki. Ai, nikapiga hesabu na nikasema hii mahindi ni ya wenyewe. Nifanye nini? Na sio mimi nilifanya nini? Nilinunua. Nikapiga hesabu, naweza ulizwa siku nyingine na hiyo mahindi yenye ilibaki iko wapi? Ikuje ilete shida. Bwana asifiwe. Sasa chenye Mungu alifanya akaconfirm na mchungaji. Ai, akaniuliza na kwa nini fulani? Nikamwambia hana mbegu. Na akaniambia kuna mahindi ilibaki pale ufanye nini? Nikamwambia hata siku ngoja, hata nikipeleka hakujua. Bwana asifiwe. Maana ni kitu yenye ilikuwa inaniumiza na nashindwa na sina saa hiyo pesa ya kufanya nini? Ya kupeana. Usipuuze vitu zingine. Na hizi vitu hiyo sauti inafanya hata hauwezi ng'ang'ana. Umebakisha unga kidogo unasikia hii unga pelekea mtu. Na huyo mtu labda amelala siku mbili hajakula. Wewe unasema sasa hii imebaki tu peke yake. Watoto wangu watakula nini? Unajua hiyo chakula, hiyo unga utapika na iishe. Na hata ukose na au pia walale njaa, ujue venye mtu akikosa venye anafanya nini, anasikia. Lakini ukipeana, Mungu anakuwa amefanya nini? Amfungua njia. Utapeana na Mungu analeta zingine. Bwana asifiwe. Maana akinena anakuanga tayari ameshaona mbele na anajua ni nini anaenda kukufanyia. Bwana asifiwe. Kuna siku tukitoka hapa, tumefika tu hapo, tukitoka hapa kwa ibada, imekuwa on Thursday. Kuna mchungaji fulani akapigia pastor akamwambia, leo sina chakula na mimi sitaki niende hivi hivi. Mi kweli leo sina chakula. Nikacheka nikaambia pastor, sasa hapo hakuna maombi. Hajakwambia umuombe. Ameomba nini? Chakula. Bwana asifiwe. Hapo ameomba nini? Chakula, na amesema hataki kujifinya. Maana angetaka maombi angeambia pastor niombee leo, aki sina chakula niombee. Lakini alimwambia mimi sina chakula leo. Kwa hivyo ameomba nini? Hajasema mniombee. Ameomba chakula. Nikamwambia sasa wewe itabidi umejipanga. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mungu ni mwaminifu. Na kuna pesa alikuwa ametoa tu, alikuwa ametaka tutumie kwa nyumba. Sijui alipeana, niliona hivi tukienda kaingia kwa M-Pesa. Sijui kama aliweka akatumanisha. Bwana asifiwe. Lakini Mungu ni mwaminifu. Jifunze tu kutii sauti ya Mungu. Bwana asifiwe. Na hatutahangaika, maana kuna benefits katika hiyo kutii. Bwana asifiwe. Kuna mtu mwingine pia, naona muda imenikimbisha. Kuna mtu mwingine pia hapa, na ujue kila wakati unakosa kutii, sio ya kwamba ni wewe peke yako unapitia. Mengine tunapitia mpaka familia, generation, kizazi chetu kinafanya nini? Kinapitia. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wakati unafanya maamuzi, fikiria kizazi, hao watoto wako huko mbele kutakuwaje? Mengine tunafanya sisi tutaishi, tutaenda, lakini leo hii wengine tumeteseka, maana kuna mahali mzazi alikataa kufanya nini? Kuwajibika na kutii. Bwana asifiwe. Kwa hivyo unapata kwamba kuna hali tunapitia kama familia, kama wewe binafsi. Bwana asifiwe. Mungu atusaidie sana, tujifunze kutii hiyo sauti ya Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya. Kuna mtu mwingine anaitwa Adam na Eve, our parents, wazazi wetu waliotutangulia. Amen.
Sisi wote tunajua hii hadithi katika Genesis chapter 3. Now the snake was more crafty. Genesis chapter 3 from verse 1. Any of the wild animals the Lord God had made, he said to the woman, did God really say you must not eat from any tree in the garden? Bwana asifiwe. Wacha tusome kwanza Genesis 2:8. Biblia inasema ya kwamba now the Lord God had planted a garden in the east, in Eden, and there he put the man he had formed. The Lord God made all kinds of trees grow out of the ground, trees that were pleasing to the eye and good for food. In the middle of the garden were the trees of life and the trees of the knowledge of good and evil. 15. Nasema, the Lord God took the man and put him in the garden of Eden to work it and take care of it. And the Lord God commanded the man, you are free to eat from any tree in the garden, but you must not eat from the tree of the knowledge of good and evil. For when you eat from it, you will certainly die. Bwana asifiwe. Now sasa ukikuja chapter 3, now the snake was more crafty than any of the wild animals the Lord God had made. He said to the woman, did God really say you must not eat from any tree in the garden? Nasikia venye anauliza. Bwana asifiwe. The woman said to the snake, we may eat fruit from the trees in the garden, but God did say you must not eat fruit from the tree that is in the middle of the garden, and you must not touch it, or you will die. You will not certainly die, the snake said to the woman. For God knows that when you eat from it, your eyes will be open, and you will be like God, knowing good and evil. Bwana asifiwe. Ya kwamba shetani akawa anamwambia ya kwamba hamtakufa mkikula hilo tunda. Ni ile Mungu alijua ya kwamba mkikula macho yenu yatafunguliwa na mtakuwa kama yeye. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo huyu mwanamke akaenda wakakula, akakula hilo tunda akasikia ni tamu. Mume wake kukuja pia akafanya nini? Akampea. Akamwambia na akakula. Wakati walikula wakajikuta wako uchi. Bwana asifiwe. Na after that, kwa sababu walidisobey, Mungu akawaambia, waliwaambia msikule katika huu mti wa kujua mema na mabaya. Lakini shetani akakuja akawaambia ya kwamba Mungu anataka, alijua tu mtakuwa kama yeye. Bwana asifiwe. Kwa hivyo akamconvince akakula. Kumaanisha kwamba after kukula amefanya nini? Amedisobey. Bwana asifiwe. Na 15 nasema ya kwamba 3:15 nasema ya kwamba 13 Genesis 3:13 nasema kwamba then the Lord God said to the woman, what is this you have done? The woman said, the snake deceived me and I ate. So the Lord God said to the snake, because you have done this, cursed are you above all livestock and all wild animals. You will crawl on your belly and you will eat dust all the days of your life. And I will put enmity between you and the woman, and between your offsprings and hers. He will crush your head and you will strike his heel. Bwana asifiwe. To the woman, because of disobedience, Biblia inasema ya kwamba I will make your pains in childbearing very, very severe. With painful labor you will give birth to children. Your desire will be for your husband, and he will rule over you because of disobedience. Bwana asifiwe. Kaambiwa kwamba wewe mke, kwa sababu umekubali ukadanganywa. Kamwambia nitafanya nini? I'll make your pains in childbearing very severe. Bwana asifiwe. Ndio maana leo na ndio nimekuambia anything unafanya ina affect mpaka generation. Bwana asifiwe. Sisi hapa tunapitia hii uchungu wa mama, si tunapitia? Bwana asifiwe.
Na usipopitia huu uchungu, huwa tunaambiwa ya kwamba usipokuwa in labor, atumeamuka tu na umezaa. Kwa hivyo tukaambiwa ya kwamba utafanya nini? Utasikia uchungu, na sio sisi. Bwana asifiwe. Mimi wakati nilikumbuka hii, kuna wakati nilikuwa kwa labor, kwa nimeenda kujifungua Jade. Sasa hiyo kanauma kanauma, na nikakumbuka hili, kumbe hii ni kazi ambayo Eve alifanya nini? Aliekewa kwa sababu ya kudisobey. Mimi katika hiyo hali ya uchungu, najua sasa watu wanakuanga kama wazimu. Bwana asifiwe. Siku ingine endako tu tembea tuko kwa labor ward. Enda tu tembee. Amen. Wazee, hao watoto hawatokangi hapa karibu. Siku ingine pelekako mama, uone hiyo uchungu yenye anapitia. Bwana asifiwe. Amen. Pelekako mama, enda tembea yako na yeye uone venye hata msugulieko mgongo. Wengine anasemanga mpaka anaambia daktari, aki sugu wako tu hapa. Sugu wako tu hapa. Wewe siku ingine uende usugueko hiyo nini? Hiyo mgongo. Wewe usiuendake tu namuachilia hapo na unafanya nini? Wewe unaenda. Unangoja kusikia nimepata mtoto, unafurahia mwenye hata hujajua ametoka wapi. Wababa wa hapa tutapelekanga, si ndio? Unampelekako, unamsaidia hata kusugua hiyo mgongo. Kwa Joan nikaambia pastor tuende. Na nikampigia nikamwambia hapa tutakaa tu na wewe. Bwana asifiwe. Tukakaa na yeye mpaka asubuhi. Bwana asifiwe. Anisaidia ukisikia kwa uchungu naenda unamshikilia hapo. Mnasaidiana, si ndio? Sasa nilikuwa nasema hivi, nikaenda saa zile ninauma na nikakumbuka kumbe hii ni laana ambayo ilifanya nini? Iliachiliwa. Na nikaambia Mungu, mimi kwenye Eve alikuwa akidanganyana na nani? Na nyoka. Akikula tunda, Mungu mimi sikukua. Kwa hivyo hii uchungu mimi hapana, ninajikatanisha na damu ya Eve. Bwana asifiwe. Najua kwa hiyo hali mtu ataona tu venye wewe ni wazi, naona uchungu, lakini mimi nilikumbuka. Nikaona hii hali yenye napitia kuna mtu alifanya nini? Alisababisha. Nikaambia Mungu, mimi kwenye Eve alikuwa na nyoka sikukua. Kwa hivyo hii uchungu mimi sifanyi nini? Yeye ilikuwa yake. Na nikaambia Mungu hivyo. Bwana asifiwe. Enyewe Mungu ni mwaminifu, huwa anasikia. Amen. Bwana asifiwe. Mungu anasikia. Na nikwambia hizo pain zikapotea tu. Ilikuwa inakuja tu mpaka sasa nika relax. Mwingine amepewa hapo uji. Sasa saa zile ya uchungu imemshinda, nikamwambia leta. Bwana asifiwe. Si niliwaambia mimi napenda kukula. Sasa amepewa, ameshindwa ile uchungu, anajaribu nikamwambia leta nikusaidie. Bwana asifiwe. Mimi nimekaa tu, kuna sister sasa, kuna sister alikuja, nilienda usiku. Sister mwenye aliingia asubuhi na akasema wacha nikupime kwanza ndio nijue kwenye umefikia. Bwana asifiwe. Mimi kwenda kupimwa. Oh, nasikia wanatumanisha nini vitu za mtoto. Sijui hata kama mtoto amefika. Maana nilikuwa nimeambia Mungu mimi hiyo uchungu, saa hiyo niko tu hivi natembea, watu wanaona tu huyu mama. Saa zingine wanakuambia tembea kidogo mtoto afanye nini? Ashuke. Mimi niko tu hivi. Hiyo uchungu ya Eve na nani kwenye walikuwa, mimi sitaki kujua. Mimi najikatanisha. Bwana asifiwe. Sasa amekwambia tembea tembea ndio mtoto afanye nini? Ateremke. Bwana asifiwe. Na hivyo tu ndio nilijifungua Jade mpaka huyo sister akaniambia. Na yaani watu wangekuwa wanazaa tu venye umezaa hivyo. Maana mimi sijui, nimekaa tu nimepiga uji wenyewe tachi, nimekunywa yangu. Mimi nimekaa tu nimerelax. Saa zile anasema ya kwamba twende upimwe. Naona vitu zinaenda, ametumanisha endea vitu za mtoto. Kumbe mtoto amefika, mimi mwenyewe sijui. Na wamama tunajua hiyo saa ikifika venye hiyo uchungu inafanya nini? Inaongezeka zaidi. Lakini mimi hata sikujua, mimi nimetulia. Maana hiyo case tumesettle na Mungu. Tumemaliza. Hivyo tu huyo nasi alishangaa. Akaniambia, na watu wangekuwa wanapata tu watoto hivi. Hakujua ni nini tumeongeleshana na Mungu. Akaniambia aki kweli watu wangekuwa wanazaa watoto wengi sana. Sasa huyu akaambiwa ya kwamba atakuwa anapata nini? Hiyo uchungu. Na
Mungu ameahidi katika 1 Timothy 2:15, mkiendelea kwa imani na utauwa, basi mtaokolewa katika imani.
ndio hiyo. Tukiendelea katika imani na utauwa tutaokolewa. Bwana asifiwe. Na mwanamke pia akaambiwa ya kwamba your desire will be for your husband and he will rule over you. Licha ya kwamba ni uchungu, utaenda ulie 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 useme sitawahi zaa mtoto mwingine, huyu ndio wa mwisho. Mpaka unaambia madaktari nikimaliza tu mnifunge kabisa, sitaki mtoto. Bwana asifiwe.
Na unajua wao wanajuanga saa zingine ni hiyo hali ya uchungu, anakuambia enda, halafu utafanya nini? Utakuja. Ukirudi huko saa ya kliniki akikuuliza sasa tufanye, sitaki. Bwana asifiwe. Kesho kesho tu tena wewe ndio huyo umejipa, maana your desire itakuwa wapi? Kwa mume wako, si ndio? Tena kesho yake utapata umefanya nini? Nikwambie umeenda number 1, number 2, number 3. Na unajua yote unaenda unapiga nduru haki kweli. Sitawahi. Bwana asifiwe. Amen. Lakini unafanya nini? Unajikuta. Tena kesho tunaona, Ona unaanza kukula makaa. Unaanza kukula mchanga. Naanza kukula, mwingine alikuwa anakula matumbo mbichi na iwekwe mchanga ndani. Bwana asifiwe. Kuna mambo yenye tunapitianga kama wamama, zingine unakataa. Usikubali tu ati sasa huyu ni mtoto, sio mimi ni mtoto. Huyo mtoto uko na mamlaka, uko na power over. Bwana asifiwe. Unaweza mcommand, unaweza muamrisha na anafanya nini? Anatii. Wewe usijieke tu kukulanga tu mchanga, na wewe tu ni mtu umeokoka. Nyoka ndio imeambiwa itafanya nini? Si tumesoma hapo? Nyoka iliambiwa utafanya nini? Kwa hivyo wewe unakula chakula ya nyoka jamani. Vitu zingine unakataa. Bwana asifiwe. Unafanya nini? Unakataa. Mwingine anasemanga ni mtoto, ni mtoto. Uko na power, unaweza mcommand, anasikia. Bwana asifiwe. Na vitu zingine ni demonic. Kwa hivyo hawa wakapitia kwa sababu ya kutotii. Hizi laana zote zikaekelewa. Bwana asifiwe. Wakawekewa. To Adam 17, to Adam he said, because you listened to your wife and ate fruit from the tree about which I commanded you, you must not eat from it. Cursed is the ground because of you. Through painful toil you will eat food from it all the days of your life. It will produce thorns and thistles for you, and you will eat the plants of the field. By the sweat of your brow you will eat your food until you return to the ground, since from it you were taken, for dust you are, and to dust you will return. Bwana asifiwe. Na huyu naye ni mbaba akapewa yake. Bwana asifiwe. Ndio maana unang'ang'ananga tu hata ukiwa mgonjwa. Asubuhi tu lazima uamke uende ufanye nini? Utafute. Maana kuna wenye wamekungoja na hawataelewa. Hata kama we ni mgonjwa, itabidi tu umefanya nini? Umeamka. Bwana asifiwe. Maana unashindwa sasa kutakuwaje? Bwana asifiwe. Maana sisi tulikuja na tukaweka kambi, tuko pale na tulishwe. Bwana asifiwe. Mi kwanza alinikujia kwetu. Bwana asifiwe. Kumaanisha sasa hii responsibility yake ni akaamua kutoa mzigo kwa wazazi. Bwana asifiwe. Akaamua hii mzigo mimi ndio nafanya nini? Nabeba. Kwa hivyo lazima tu anilishe. Bwana asifiwe. Na si unaona amefanya kazi mzuri. Bwana asifiwe. Sasa utapata ya kwamba mama hataki kujua uko na pesa hauna, lazima chakula ufanye nini? Hataki kujua, maana hiyo ni your responsibility. Na kwa jasho utafanya nini? Utakula. Ndio maana unapata wababa wanafanya kazi ngumu ya kwamba tu kuna mtu mahali, wengine wanajua tu wasipoenda wamebeba mkate ama unga, naambiwa rudi tu kwenye umefanya nini, umetoka. Kwa hivyo unafanya bidii. Bwana asifiwe. Hata kama hujapata, unapitia kwa rafiki unamwambia kikweli, niokolee kaso mbili tu, maana huku kwenye ninaenda ni kunoma. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mungu wetu ni mwaminifu. Bwana asifiwe. Na tuwezesha tu kwa haya yote. Amen. Na anatupitisha ndani. Kwa hivyo hiyo ni laana. Amen. Nasikianga watu wakisema mwanaume ni nini? Mwanaume ni effort. Wengine wanasema mwanaume ni wallet. Mwanaume ni jasho. Bwana asifiwe. Amen. Ndio hiyo. Hiyo ndio ile matunda ya disobedience. Bwana asifiwe. Wewe ukiitishwa mkate usinung'unike, wewe enda tafuta mkate leta. Bwana asifiwe. Asiwe ndio ulimtafuta ama ndiye alikuja akakwama? Si alikukujia? Akakuconvince akakwambia kuja. Venye wanaongeanga vizuri, mwingine anasema nitakujengea ghorofa kwa hewa. Wewe hata ufikiri.
Wewe ndio huyo unakuja tu umefanya nini? Ukimfuata. Na kwa sababu umefika pale, hayo majukumu lazima afanye nini? Achukue tu. Bwana asifiwe. Aliona mzazi amefinyika sana, kwetu tuko 7. Yeye akaamua acha kwa hawa 7, acha nichukueko huyu, hii mzigo nifanye nini? Na pia huko kwetu tunasemanga kutoa inaitwanga kupepo kwa boma, si ndio? Maana unajua huko kwetu ukikufa kama we ni msichana umetosha kuoleka na ukufie kwa boma au kuoleka, unazikwanga wapi? Huko kwa mandizi, huko nyuma. Huwezi zikwa huko kwenye wengine wanazikwa, maana hiyo ni tabu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo unazikwa wapi? Kwa mandizini. Na wanasemanga msichana amezikwa kwa boma, hiyo ni kushieno. Najua kushieno. Bwana asifiwe. Hiyo ni kupepo. Kwa hivyo hii kushieno yote ikaenda kwa wenye, na ukishaenda huko unazikwa wapi? Hapo kwa mlango hapo mbele. Bwana asifiwe. Amen. Tunaelewana? Kwa hivyo haya yote sasa hivi unasema kushieno, yani sijui mnaitanga sijui ni jachiela ama nini kwa hiyo lugha yenu. Niyo ndio hiyo. Bwana asifiwe. Na tunampa Mungu utukufu kwa sababu ya hiyo. Kwa hivyo hii yote ni hizo the repercussions za disobedience. Bwana asifiwe. Wewe kataa tu kutii. Hivi ndio hii ametusababishia haya yote yenye tunapitia na Adam. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wewe pia, na nikasema kuna mambo tunafanya leo yatakuja kuathiri our generations. Bwana asifiwe. Yatakuja kizazi chetu kitapitia. Si tunaweza fanya tu leo tupite tuende, but hiyo mbegu ilishapandwa. Bwana asifiwe. Na mbegu sikimea inafanya nini? Inakuwa, alafu inavunwa. Bwana asifiwe. Na uzuri wa mbegu, shamba eka moja inapandwanga mahindi kiasi gani? Wale wakulima ni 10 kgs. Ni hivyo, si ndio? Kilo 10 kwa eka moja. Wakati hayo mahindi umeyashughulikia vizuri, wakati unaenda kuvuna, unavuna kiasi gani kwa shamba hiyo 1 eka? Umelima tu vizuri, si ndio? Inafaa ikutoe, ikupee 30 bags. Na ukumbuke umepanda kilo ngapi? Unapata sacks ngapi? Kwa hivyo mbegu iko hivyo. Mbegu ukipanda hivi kwa mkono, wakati wa kuvuna hutavuna hivi, unavuna mingi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kuna mambo tunafanya ni mbegu, na hiyo wakati itakuwa imezalisha, Bwana asifiwe, tunaweza ona itakuwa kiasi gani. Kwa hivyo Mungu atusaidie. Bwana asifiwe. Tuamue tu kumtii tu. Ni nini Mungu amekuambia ufanye? Fanya tu. Bwana asifiwe. Usiulize maswali. Wewe fanya hiyo, mwingine yeye atafanya nini? Atashughulikia. Bwana asifiwe. Amekuambia toa hii. Na hata sio kanisani tu, tuko na majirani, tuko na watu huko ambao wanahitaji msaada wetu. Mtu anahitaji umsaidie, lakini wewe unasema mtu amekuomba nisaidie 50 bob tu ya lunch. Naambia mimi nimebakisha tu 50 bob na ni fair ya kufanya nini? Ya kunirudisha nyumbani. Bwana asifiwe. Sasa unamwambia mimi sina, yenye niko nayo ni 50 bob, na mtu amekosa lunch. Hiyo 50 bob peana, na ingine wachia Mungu. Bwana asifiwe. Unajuaje hiyo ndio ilikuwa njia Mungu alikuwa amepanga kubariki kupitia kwa hiyo njia? Wakati unakatalia na anasema shinda nayo, tumia fare, kesho utatembea mguu. Bwana asifiwe. Si ulikuwa umebakisha 50 bob, na sasa kwa sababu umeitumia hauna ingine, na Mungu alikuwa ameona ya kwamba hauna hata fare ya asubuhi, na kwa hivyo alikuwa amemeka wewe ukaamua sasa ni hii tu utatumia na ifanye nini? Iishe. Bwana asifiwe. Amen. Kuna mtu mwingine pia anaitwa Jona, kwa sababu ya disobedience akakosa. Katika kitabu cha Jona chapter 1 tutasoma utaenda kujisomea, ama wengine tunajua kwa sababu ya wakati. Sasa huyu Jona, wakati Mungu anamtuma aende kwenye anaenda, yeye badala ya kwenda Nineve akashika njia ya kwenda wapi? Nini ilifanyika? Mungu akasababisha upepo kubwa sana, na hiyo merikebu yenye walikuwa ndani karibu izame, mpaka wanaanza kuulizana, kila mtu analia akiita Mungu wake. Bwana asifiwe. Amen. Yaani imagine Jona tu mtu mmoja, kwa sababu ya kukataa kwenda kwenye Mungu amemtuma, anasababisha hao watu wote wanataka kufanya nini? Kuangamia. Bwana asifiwe. Na kwa sababu ya hiyo pia Mungu akasababisha samaki kammeza kwa sababu ya disobedience. Bwana asifiwe.
Amen. Kwa hivyo kumbuka tu kila wakati. Na nilianza kuambia kwamba jifunze kusikia the voice of God. Na wengine wetu tunaishi na wamama. Ukisikia nataka nitoe kitu fulani, nataka nipee mtu fulani. Nakwambia, si unajua tu venye wamama wanajibunga. Hata sitaki kusema. Bwana asifiwe. Bwana nakwambia leta hiyo pesa tufanye nini? Kama ni pesa ama kama nini, nakwambia kwani haunako shughuli nyingine? Bwana asifiwe. Na kwa sababu umesikia hiyo sauti unaona mama atakasirika, na kwa sababu hutaki kumkasirisha, unaamua tu acha ifanye nini? Na hivyo ndio tumepoteza baraka. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kuna mambo zingine Mungu akikuamrisha kufanya, si wewe tu amenena nawe. Hata usishinde ukiambia mwingine. We Mungu kama amekuongelesha, amekuongelesha peke yako. Angekuwa anataka kuongelesha umati, angenena na umati. Bwana asifiwe. Mungu anaweza kuambia fanya kitu fulani. Alafu nakuja hapo unasema kwamba tunataka tuchange kwa sababu ya kitu fulani. Na ni wewe Mungu amefanya nini? Amekuambia. Bwana asifiwe. Hakusema tuchange, si ni wewe alikuambia. Sasa utaona hii wacha tu tufa. Akuja unasema tuchange kwa sababu, na Mungu alikuwa ametaka hizo baraka ufanye nini? Uzichukue, na zinapotea tu hivyo. Bwana asifiwe. Na ndio maana Abraham wakati waliongea na Mungu akamwambia, enda unitolee Isaac kama sadaka ya kuteketeza. Ibrahim akapiga hesabu, akajua kitu ya kwanza, huyu mama amekaa bila mtoto miaka mingi, na huyu mtoto amepata after kutamani mtoto kwa muda, si ndio? Alafu leo hii Mungu, niende niambie Sara ya kwamba Mungu anasema huyu mtoto twende tumtoe, na tena ni sadaka ya kufanya nini? Kumaanisha ni kuchinjwa, anafanya nini? Akapiga hesabu akasema hii nitakuwa nimejiletea shida. Akasema mbele kuzu. Ya akachukua mtoto na akafanya nini? Akatoka. Kwa sababu hiyo ya kutii, Mungu hakuruhusu mtoto afanye nini? Akufe. Bwana asifiwe. Si alimake a way. Ingine Mungu anatujaribu tu. Bwana asifiwe. Anatutest kama kweli Mungu anaweza. Bwana asifiwe. Mwingine anashikilianga akasema na hii nayo, hii sitoi. Hii sitoi. Hiyo nguo yako mzuri Mungu anakuambia tu hii nguo siupee mtu fulani. Wewe unaonanga tu huyo mtu anakuja tu na ile nguo moja na ile imeraruka. Mungu ananena nawe. Si huyu mtu. Kwanza ile the best. Unajua anaangalianga ile the best. Unasema haki kweli tu Mungu tu kwa nguo tu zote. Hii tu ndio uliona. Na unaamua kwa akili zako unasema hii ingine sipendangi hata sivaangi sana. Hii ingine siipendi. Unaamua kuchukua hizo zenye haupendi hata ukichukua 100. Na Mungu alikuwa amekuambia ile. Wewe umechukua zingine 100 zenye haupe, unaenda unapeana. Bwana asifiwe. Na hii tu moja ilikuwa ikufungulie milango. Unapata kwamba hizo baraka zimefanya nini? Zimeenda hivyo. Wewe utaona umepeana, but umefanya according to your own will. Bwana asifiwe. Umefanya kwa akili zako mwenyewe. Amen. Mungu atusaidie. Bwana asifiwe. Na tukitaka kwenda mbali, tukitaka kubarikiwa, we jifunze tu kuobey. Nini Mungu amekwambia ufanye na ni wakati gani? Usichelewe. Na anytime utafanya, Mungu hata kuacha. Mimi nimeona mara mingi, Bwana asifiwe. Unless nyinyi, najua wengine wamenenewa na wamefanya. Mungu alijibu. Ama ulifanya na baadaye ukasema kwa nini nilifanya, una regret. Bwana asifiwe. Kama uli regret, huyo sio Mungu. Bwana asifiwe. Kama ulitoa na ukasikia kweli ukakuja mashida, na wengine wanasemanga tangu tu nianze kutoa ndio sasa nikafukarika. Bwana asifiwe. Si tunasemanga hivyo? Ati venye nilianza tu kutoa tithe. Mungu atusaidie. Hiyo tithe unatoanga aje? Kwa uaminifu ama kwa wizi? Bwana asifiwe. Your motive ya kupeana ni gani? Ama nionekane tu nimepeana? Bwana asifiwe. Your motive pia inajalisha. Acha tu nipeane ndio wajue nafanya nini. Toka hapo. Haiwezi kusaidia. Bwana asifiwe. Toa maana Mungu ametaka ufanye nini? Utoe. Na si kwamba uonekane ama watu waone ya kwamba hata mimi nita. Na usifanye kwa sababu uliona fulani akifanya. Fanya kwa sababu Mungu amekwambia ufanye nini? Ufanye. Bwana asifiwe. Ukitoa kwa kushindana, hey, nikwambie. Na ndio mahali tunafikanga tunaanza kumkasi Mungu. Nilitoa. Mwingine labda hata ulienda ukachukua loan. Kwa sababu ulisikia mtu amefanya kitu fulani, wewe ukaenda ukafanya nini? Ukachukua. Ukasema na mimi pia nataka ninunue kitu kwa nyumba ya Mungu. Kama sio mapenzi ya Mungu, utapata utang'ang'ana katika hiyo kulipa. Bwana asifiwe. Na kama ni Mungu amekuamrisha, Nikwambia hata hutajua venye italipwa, maana Mungu mwenyewe atafanya nini? Ataishughulikia. Kwa hivyo tujifunze kusikia hii sauti ya Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya. Tunaelewana? Amen. Tukimalizia in Deuteronomy 28. Ni verse tunajua na tunapenda sana. Bwana asifiwe. Deuteronomy 28 verse 1, Biblia inasema ya kwamba if you fully obey the Lord your God and carefully follow all his commands that I give you today, the Lord your God will set you high above all the nations on earth. All these blessings will come on you and accompany you if you obey the Lord your God. Bwana asifiwe. Na nakwambia you will be blessed in the city and blessed in the country. The fruit of your womb will be blessed, and the crops of your land, and the young of your livestock, the calves of your herds, and the lambs of your flocks. Your basket and your kneading trough will be blessed. You will be blessed when you go, you come in, and blessed when you go out. Bwana asifiwe. The Lord will grant that the enemies who rise against you will be defeated before you. They will come at you from one direction, but flee from you in seven direction. Hiyo inakuja wakati ambapo umetii. Bwana asifiwe. Je, wewe ni mtiifu kwa neno la Mungu? Wewe ni mtiifu ama kuna wengine wakati neno linahubiriwa mtu anakasirika anasema na leo pastor aliamua tu kunihubiri. Bwana asifiwe. Ati hii niliongea na mama fulani, huyo mama amefikishia mchungaji. Leo pastor ameamua tu kufanya nini? Sio pastor. Bwana asifiwe. Ni Mungu ananena na wewe. Kama kuna mahali rekebisha. Neno linapokuja wacha likurekebishe, kisikukwaze. Bwana asifiwe. Haleluya. Lizifanye nini? Lisikukwaze. Kuna mahali tumeenda mahali kahubiriwa injili ingine na tunaambiwa ya kwamba na hilo neno ukisikia limekukwaza, jua ya kwamba wewe ni wa shetani, wewe ni wa shetani. Bwana asifiwe. Amen. Injili kama imekugusa, rekebika. Bwana asifiwe. Lakini sasa kuna vitu zinaongelewa, unasikia hii venye inafunzwa, ai, sijaisikia tangu niokoke. Bwana asifiwe. La mnaambiwa nyinyi ni wa shetani. Nyinyi ni wa shetani. Nilikuwa naona huko kwetu kwa hiyo dini yenye nimelelewa ndani. Sasa hiyo pastor jue tu umekula nyama. Hey. Nikwambie hiyo ndio itakuja kuhubiriwa kwa madhabahu. Wengine mnakula tu nyama na hata mjui pastor anakulanga nini, si akikula ni yake. Bwana asifiwe. Kwani nakuuma na nini? Si ungenunua yako ufanye nini? Sasa anatembeanga tu akisikia. Hiyo tu yenye amesikia ndiyo anakuja kufanya nini? Sasa mtu akikula nyama na ni kwake, shida iko wapi? Bwana asifiwe. Si hata yeye kama alikuwa anataka nyama afanye nini? Si mnakula tu nyama, mimi nalala njaa. Wewe ambia Mungu mwenye alikuajiri kazi. Bwana asifiwe. Enda kwa Mungu mwambie aki Mungu, tazama nimetamani nyama. Na atakupea. Wacha kulaumu washirika. Wao pia wako na maisha yao. Bwana asifiwe. Wao pia wako na wakati wao wa kujienjoy. Wewe kuna mtu ambaye amefanya nini? Amekuajiri. Bwana asifiwe. Nasi by the way tumemuona Mungu katika hiyo hali ya kumtegemea. Bwana asifiwe. Maana Mungu hauwezi simama na kazi yake akakuacha. Hauwezi fanya kazi yake akakosa kusimama na wewe. Bwana asifiwe. Mungu atakupigania tu. Mungu atakuprovidea tu. Sisi saa zingine inafikanga mahali unaona ya kwamba hakuna kweli dalili. Hey, kienda kuambia pastor hakuna kitu fulani, nakwambia pesa itakuja tu. Bwana asifiwe. Sasa unashangaa hii yenye itakuja, kwambia itakuja, unajua hana. Ati pesa itapatikana tu. Bwana asifiwe. Na by the way, kabla ya siku ishe, Mungu amecheza kama yeye. Bwana asifiwe. Amen. Na nikawa kuna jambo nilisikia mahali. Kuna wakati nilienda kwa mama mwingine, my customer. Na huyo mama akanifunza kitu. Sasa wakati tumekaa akaanza kunipigia story. Ati mke wa mchungaji, na hakujua kama mimi ni mke wa mchungaji. Ati mke wa pastor wangu anakujanga tu hapa asubuhi, nataka chai, alafu anakuambia sijui kwangu sina nini, sina nini. Akaongelea mke wa mchungaji wake. Mimi nikajiambia point taken. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Hakujua kama mimi ni mke wa mchungaji. Akaongea akaongea, nikajiambia hapa. Nikajichuna masikio. Bwana asifiwe. Hata kama hauna, unakujanga tu unaimba, unafanya nini, ukienda nyumbani unaambia Mungu, si nimetoka kwa kazi yako. Maana hii Biblia inasema kwamba mtegemee mwanadamu amefanya nini? Amelaaniwa. Mimi ndio huyo nitaenda kwa Miriam. Aki Miriam, kwangu sina unga. Aki Miriam sina. Na mwingine atakupea ndio. Akishakupea ndio hao wenye walikuwa wanasema mke wa mchungaji anakujanga tu, nataka chai, nikishampea. Bwana asifiwe. By the way aliniogopesha na ndio maana naogopanga. Bwana asifiwe. Afadhali uende tu kwa duka uambie mtu wa duka, haki kweli mimi leo sina unga. Nipe unga tutamaliza. Bwana asifiwe. Lakini Mungu amekuwa mwaminifu sana kwetu kwa sababu tu ya kumtegemea. Bwana asifiwe. Na kwa sababu tu ya kufanya tu, huwezi fanya kazi ya Mungu akuache hivyo. Bwana asifiwe. Wacha venye huwa unasema kwamba Mungu, kazi yako nimeifanya, nimefanya nini, mbona nipitie hii hali? Hebu jichunguze. Ndio umefanya kazi, umeifanya aje? Umeifanya hiyo kazi aje? Bwana asifiwe. Nimeenda mikutano, nimeenda milima, nimeomba. Ulienda huo mlima kwa sababu gani? Bwana asifiwe. Na ulienda kuomba nini? Tusishinde tukiweka lawama kwa Mungu. Mungu, nimefanya, nimefanya, nimefanya. Wewe ukishafanya kazi ya Mungu, hayo mengine atakushughulikia tu. Na umeifanya kwa uaminifu, hautang'ang'ana. Bwana asifiwe. Hauta struggle na anything katika maisha. Maana si ndiye amekuajiri kazi. Wakati unamua we mahali pale penye umeajiriwa kazi, si unajuanga tu end month ikifika unapewa mshahara. Hata kama itachelewa but utafanya nini? Utapewa. Unaweza enda kuchukua mahali ukijua tu siku fulani nitalipwa, alafu nifanye nini? Hata kwa Mungu ni hivyo. We unafanya kazi yake, hiyo mwingine ingine muachie, maana anajua na anaelewa mahitaji yenye uko nayo, hata yenye wewe mwenyewe hata mengine haujakumbuka, yeye anajua. Na ndio maana mwimbaji akaimba anasema ya kwamba Bwana anafanya nini? Unajibu maombi zaidi ya niombavyo. Bwana asifiwe. We umeomba tu, naona leo hauna unga, lakini Mungu ameona mpaka kesho. Kwa hivyo akikupea atakupea ya leo na yake ya kesho. Bwana asifiwe. Huyo ni Mungu ambaye tunamtumikia. Kwa hivyo kuna baraka katika kumtii. Na tunaambiwa ya kwamba tutabarikiwa mijini, mashambani, our fruits, uzao ama matunda ya our womb, ambao ni watoto ambao tunazaa, watafanya nini? Watabarikiwa. Tukipanda mimea za wengine zinaharibika. Ushaiona huko kwetu unapatanga mtu anapanda mahindi, ameweka mbolea, amefanya nini? Tunafikanga tu hapa na tunatani yellow. Bwana asifiwe. Hebu jichunguze. Jiangalie. Bwana asifiwe. Amen. Kuna wakati nimeenda nyumbani last year nikapata our neighbor. Ni mtu mwenye alikuwa anajiweza. Sasa alikuwa anapanda mahindi na inafanya anavuna kabisa. Sasa hiyo siku nikaenda, ilikuwa tu season ya mahindi karibu inaweka. Kapata mahindi yenyewe haina afya, inakaa sijui aje, na ni watu nilijua hiyo shamba ilikuwanga inatoa, na nikauliza mamangu, na kwani nini ilifanyika na hii shamba? Bwana asifiwe. Na wakawa wananiambia kuna siku huyo mama, unaonanga huko kwetu watu wakipanda wanaambianga watu wafunge kuku. Maharagwe inapoanza kufanya nini ndio isikule hiyo maua ya maharagwe. Kwa hivyo ikifikia tu hiyo season unaambiwa funga kuku. Bwana asifiwe. Na kuku yako ikipatikana kwa jirani. Sasa yeye akaambiana kuku zifungwe na hazikufungwa, na akaweka sumu kwa shamba. Bwana asifiwe. Sasa kuku zote zenye zilienda kwa hiyo shamba zote zikafanya nini? Zikakufa. Sasa kutoka hiyo siku wakaniambia mahindi yake haifanyangi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo utabarikiwa mijini, mashambani, kila kitu. Wanyama wako watabarikiwa. Ukiweka kuku zinazaana kama zote, kondoo nazaana watatu watatu. Bwana asifiwe. Ya kwamba your basket and your kneading trough will be blessed. Zitabarikiwa. Bwana asifiwe. Hiyo ndoo yako ya unga, unga haitakosekana. Bwana asifiwe. Na utabarikiwa uendapo na urudipo. Ya kwamba utakuwa mtu ambaye ni mbarikiwa. Bwana asifiwe. Na ukiendelea kusoma, ukisoma kuanzia verse 15 utapata curses for disobedience. Bwana asifiwe. Laana zinazoambatana na kutotii. Bwana asifiwe. Kwa hivyo utajisomea tu mwenyewe, utajiweka, utajiona kwenye huko. Bwana asifiwe. Hapo 28, Deuteronomy 28:15 utajisomea. Kuna laana ambazo zinakuja wakati tunakosa kufanya nini?
Kutii. Bwana asifiwe. Haleluya. Amen. Kwa sababu ya muda wacha niachie pale. Karibu sana mchungaji. Si Mungu awabariki sana. Amen. Na tujifunze kuwa watiifu.